Leo nilikuwa katika ziara yangu kwenye wilaya ya Mufindi, nimepata nafasi pia kutembelea kiwanda cha Qwihaya ambacho kinazalisha nguzo zinazotumika na shirika letu la umeme la TANESCO katika kusambaza miundombinu ya umeme kwa maana ya nguzo zinazopitisha nyaya kupeleka katika viwanda mbalimbali na matumizi mbalimbali. Ni uwekezaji mkubwa ambao sisi kama serikali tunahamasisha kwanza viwanda vingi zaidi, lakini viwanda ambavyo kama tulivyosema vinavyotumia malighafi zinazotokana na zinazopatikana nchini mwetu kwa maana ya mazao ya kilimo, miti na kadhalika. Na huyu mwekezaji amewekeza viwanda hivi katika uzalishaji wa nguzo ambazo zina viwango zinazotumika kwa matumizi mbalimbali ikiwemo kama nilivyosema TANESCO, lakini pia hata matumizi mengine ya watu binafsi. Lakini pia nimetembelea eneo hili ambalo huyu mwekezaji anataka kuweka kiwanda cha kutengeneza MDF. MDF ni mbadala wa matumizi ya mbao ambazo kutokana na changamoto ya uharibifu wa misitu tunahamasisha uzalishaji wa MDF. MDF ni mbadala wa mbao ambao inatumia mabaki ya miti mbalimbali na mazalia mbalimbali ambayo ikitumika vizuri inakuwa ni nzuri zaidi hata kuliko mbao yenyewe ambayo kutokana na miti mingi kuwa sasa imevunwa basi inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo tunahamasisha uwekezaji mzuri huu wa MDF, na sisi kama serikali tutahakikisha tunawasapoti kuwapa kila linalowezekana ili waweze kuzalisha zaidi kama tulivyosema nguzo, mazao yanayotokana na mbao, lakini na hii sasa MDF ambayo ndio teknolojia ya kisasa sana ambayo inatumika duniani kote na soko lipo kwa maana ya hapa Tanzania, lakini hata nje ya nchi. Kwa hivi viwanda vitasababisha kwanza kuleta ajira kwa Tanzania wengi, lakini pili soko la mazao ya kilimo kwa maana miti na mazao mengine, lakini tatu kuongezea kipato taifa letu, kwa maana ukiuza nje unapata fedha za kigeni ambazo zinatumika sasa kuweza kuingiza bidhaa ambazo hazizalishwi Tanzania kwa maana ya huduma mbalimbali ikiwemo madawa na kadhalika, ambavyo ni muhimu sana kwa maendeleo ya nchi. Kwa hiyo tunashukuru wawekezaji kama huu, tunahamasisha ili waendelee kuwekeza katika viwanda vingi zaidi, na sisi tuendelee kuweka mazingira wezeshi ili wenye viwanda na wawekezaji wengine zaidi waweze kuwekeza katika maeneo haya ikiwemo katika wilaya ya Mufindi.